Siku moja baada ya kupatikana kwa miili ya mateka sita katika ukanda wa Gaza, kuna shuhudiwa leo Jumatatu mgomo mkubwa wa wafanyakazi kote Israel ambao wanapinga hatua za serikali kushindwa kumaliza mzozo huo na kufanikisha kuwarejesha nyumbani mateka waliosalia mikononi mwa kundi la Hamas. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Mgomo huo unaoongozwa na muungano wa mashirika ya wafanyakazi wa Israel Histadrut umekwamisha shughuli za kibiashara na kijamii. Idadi kubwa ya miji na jamii kadhaa zilijiunga na maandamano hayo, huku baadhi wakikataa kufanya hivyo kwa kuwa wanaunga mkono serikali ya mrengo wa kulia ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Katika miji mingi, shule, benki na ofisi za serikali zimefungwa huku usafiri wa umma ukiathirika pakubwa. Jana Jumapili, muungano huo wa mashirika ya wafanyakazi unaofahamika kama Histadrut ulisema unalenga kukwamisha shughuli zote nchini humo kwa kuitisha mgomo wa kitaifa wa siku moja. Lengo kuu ikiwa ni kuongeza shinikizo kwa Netanyahu kukubali makubaliano ya usitishwaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka waliosalia Gaza. Kiongozi wa muungano huo wa Histadrut, Arnon Ben David, amesema hawawezi kukaa na kushuhudia mateka wakiendelea kuuawa katika mahandaki ya Gaza, jambo ambalo amesema halikubaliki. Mbali na mgomo huo, baadhi ya raia waliandamana pia mjini Tel Aviv wakiwa na malalamiko kama hayo. Adva Adar ni binamu wa mateka Tamir Adar ambaye tayari alifariki.
Kwa kweli tunatarajia serikali yetu itafikia mpango huo na kuhakikisha kuwa mateka wote wanarejea hivi karibuni.
Jamaa na mawakili wa mateka wameushtumu utawala wa Netanyahu kwa kutochukua hatua zaidi za kuwarejesha mateka wakiwa hai na wametaka kusitishwa kwa mapigano mara moja ili kuwaokoa mateka waliosalia. Wakati mapigano yakiendelea kuripotiwa huko Gaza, Rais wa Marekani Joe Biden na makamu wake ambaye pia ni mgombea urais kupitia chama cha Democratic Kamala Harris wamekutana hivi leo na timu ya wapatanishi wa Marekani katika mzozo wa Gaza ambao wanajaribu kuhimiza kufikiwa kwa makubaliano ya usitishwaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Mkutano huo unafuatia mauaji ya siku ya Jumamosi ya mateka sita huko Gaza, akiwemo raia mmoja wa Marekani aliyefahamika kwa jina la Hersh Goldberg Polin. Kwa miezi kadhaa sasa, Marekani, Misri na Qatar wamekuwa wakijaribu kufikiwa kwa mkataba wa kusitisha vita huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka wa Israel pamoja na wafungwa wa Kipalestina. Wakati wa shambulio lao la Oktoba 7 mwaka jana, wanamgambo wa Hamas waliwachukua mateka watu 251. Makumi kadhaa waliachiliwa huru kufuatia makubaliano ya mwezi Novemba mwaka jana, na sasa wamesalia mateka karibu 97 huko Gaza, ambao 33 kati yao wameelezwa na jeshi la Israel kwamba tayari wamekwisha fariki.
Nam, asante Bakari Ubena. Tukisonga mbele, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameyataja matokeo ya uchaguzi katika majimbo mawili ya Saxony na Thuringia yaliyokipatia ushindi mkubwa chama cha mrengo mkali wa kulia cha AfD kuwa yanayoumiza. Sylvia Mwehozi na taarifa zaidi.
Uchaguzi wa majimbo nchini Ujerumani una maana kubwa zaidi kwa siasa za kikanda. Unatazamwa kama kipimo cha utendaji kazi wa serikali ya shirikisho. Licha ya kwamba ni majimbo mawili kati ya 16 ya Ujerumani yaliyopiga kura Septemba 1 kwa wapiga kura milioni 5 kati ya milioni 61 wa nchi nzima, matokeo yake yana umuhimu mkubwa. Hii ni mara ya kwanza katika uchaguzi wa bunge wa jimbo ambao chama cha mrengo mkali wa kulia kikijiita chama mbadala kwa Ujerumani cha AfD kimejizolea zaidi ya theluthi moja ya kura. Kwa nyongeza tu ni kwamba vyama vinavyounda serikali ya shirikisho ya Ujerumani havijawahi kushuhudia matokeo mabaya zaidi ya kikanda. Katika majimbo ya mashariki ya Saxony na Thuringia, chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD kilipata kura mara mbili zaidi ya vyama vitatu vinavyounda serikali ya mseto ya shirikisho ambavyo ni Social Democrats SPD, chama cha wanamazingira cha The Greens na kile cha Free Democrats FDP kwa pamoja. Chama cha Kijani na FDP katika majimbo yote mawili vimeshindwa kupata asilimia 5 ili kuwa na uwakilishi kwenye mabunge ya jimbo. Kiongozi wa AfD huko Thuringia, Björn Höcke, ameyataja matokeo hayo kuwa ya kihistoria.
Wir sind mit Abstand stärkste Neue Volkspartei in Thüringen, ein historischer Sieg für uns.
Sisi ndio wenye nguvu zaidi. Sisi ndio chama kipya cha watu wa Thuringia.
Was mich auch stolz macht, ist, dass wir Thüringen sind, die AfD noch junge Partei diesen grandiosen Parlamentarisieg einfahren konnte und eine Parlamentswahl gewonnen hat als Partei.
Huo ni ushindi wa kihistoria kwetu, na kinachonifanya nijivunie pia ni kwamba sisi kama AfD Thuringia ni chama cha kwanza cha majimbo kupata ushindi huu mzuri wa ubunge wa AfD.
kwa chama kichanga na kushinda uchaguzi wa ubunge.
Daran gemessen, damit fahren konnte und ja, eine Parlamentswahl gewonnen hat.
Wapiga kura wanne kati ya watano wa Ujerumani walisema kuwa hawaridhiki na utendaji kazi wa serikali ya shirikisho na hilo limekuwa hivyo kwa muda. Utafiti wa kila mwezi wa wapiga kura unaonyesha matokeo mabaya kwa kansela Scholz na mawaziri wake. Baada ya matokeo hayo, sasa macho yote yanaelekezwa huko mashariki katika jimbo la Brandenburg ambako kutafanyika uchaguzi mnamo Septemba 22. Huko pia chama cha AfD kinaongoza katika kura za maoni kikifuatiwa kwa karibu na Social Democrats. SPD watafanya kila linalowezekana ili kusalia watulivu kuelekea uchaguzi huo kwa sababu utakuwa muhimu kwao. SPD imeongoza serikali katika jimbo hilo la Brandenburg tangu mwaka 1990. Je, muungano huo wa SPD, chama cha kijani na kile cha FDP utadumu hadi lini? Kama uchaguzi wa kitaifa ungefanyika mapema, kura za sasa za maoni zinaonyesha kwamba muungano huo usingepata wingi wa kura. Washindi wangekuwa vyama hasimu vya AfD na muungano wa kihafidhina wa Christian Democrats CDU na chama ndugu cha Bavaria cha Christian Social Union CSU.
Nam, tuingie sasa nchini Tanzania ambako rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan amemfuta kazi mkuu wa wilaya ya Longido Marco Ngumbi. Taarifa iliyotolewa na serikali hapo jana haikutoa sababu za kutengua nafasi yake, lakini hatua hiyo imechukuliwa baada ya mkuu huyo wa wilaya kusema nguvu ya serikali ilitumika kwa baadhi ya wanasiasa kupata nafasi zao katika uchaguzi huo. Je, kauli kama hizi zinaweka wapi imani ya wananchi kwa serikali? Gwandumi Mwakatobe ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini humo, na muda mfupi uliopita nilizungumza naye na kwanza nilimuuliza hatua ya Rais Samia anaichukuliaje?
Hatua aliyoichukua rais akiwa ni mwenyekiti wa chama lakini pia kiongozi mkuu wa serikali ni kwamba hapendi au hataki kuonyesha kwamba serikali huwa inafanya makosa au chama. Labda yeye anadhani, ninavyofahamu, kwamba matatizo yoyote ya serikali au ya CCM yawe yanazungumzia katika mifumo na ngazi za serikali badala ya kuropoka waziwazi. Ni kama vile kwamba nyumbani kwako kwenye familia una matatizo, watoto wanaropoka nje huko na kukuumbua badala ya kusema ndani, ingawaje makosa yenyewe yako wazi tu.
Sasa Je, unadhani maneno yake au kauli alizozitoa mkuu wa wilaya ya Longido huyu Marco Ngumbi kuashiria kuwa uchaguzi wa 2020 ulichakachuliwa, akisema kwamba baadhi ya madiwani ushindi wao ulitokana na nguvu ya serikali na sio ujasiri wao, unadhani hicho ndicho kilichomponza?
Ndicho hicho kilichomponza, kwa sababu kwanza alisema yeye mwenyewe kwamba ana ujasiri wa kusema hayo na kwamba madiwani wasijiringie, wasiringe au kujivunia sana vyeo walivyovipata kwa sababu vimetokana na nguvu za serikali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tu kwa wazi kabisa kilichomng'oa, kama ambavyo aling'olewa Nape. Sisi wachambuzi tunasema si vema kutatua matokeo ya tatizo badala ya kutatua chanzo cha tatizo, yaani kuwa na chaguzi zilizo halali, za haki na za wazi, kwa sababu ni kweli 2019 kulitokea hayo magumashi na 2020.
Naomba niulize hiki kwa sababu Bwana Gwandumi, naomba niulize hiki kwa sababu umemtaja hapo Nape Nnauye. Yeye pia Bwana Nape aliwahi kusema kwamba angelimsaidia mbunge wa Bukoba mjini kushinda uchaguzi katika uchaguzi wa 2025 kwa sababu anasema kwamba anafahamu mbinu za uchaguzi na kwamba matokeo ya uchaguzi hayategemei sanduku la kura. Kwa nini kila mara viongozi wanapotoa matamshi kama hayo kuhusu uchaguzi, kwa nini rais wa nchi anaishia kuwafuta kazi badala ya kushughulikia au kukemea tatizo lenyewe?
Kama serikali ndiyo yenyewe ndiyo chanzo cha matatizo hayo, labda hataki waseme yale ambayo njia ambazo haramu lakini zinawapatia ushindi, hataki waziseme. Hata hivyo wengi wanasema kwamba sasa tunatambua kwamba ukiwa umeteuliwa na serikali ya Samia au serikali ya CCM haruhusiwi kusema matatizo ya ndani nje ya umma, kama wengine wanavyosema, ukialikwa mahali pa kula usiwe unatamka tamka, unaweza ukapaliwa kama alivyopaliwa Marco Ngumbi na kutamka uchafu ambao unafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hataki kuumbuliwa.
Kauli kama hizi Bwana Gwandumi Mwakatobe zinaiweka wapi imani ya wananchi kwa serikali, hasa kutokana na kwamba kuna uchaguzi unaokwenda kufanyika wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka huu?
Kwa kweli inawekwa mahali pabaya kwamba kumbe CCM au serikali haipati ushindi kwa njia ambazo ni halali. Sasa hata watu kuiamini CCM au serikali kwenye chaguzi inazoshinda ni ngumu sana. Inakuwaje sasa? Ni kwamba hapo ingekuwa nafasi iliyo nzuri sasa ya kutengeneza mifumo mizuri ya uwazi, mifumo mizuri iliyo halali ya uchaguzi. Kwa mfano sasa hivi serikali za mitaa, mtu anayeandaa ni mtu wa serikali. Serikali hiyo yenyewe ndio imesema kwamba huwa inabeba watu. Sasa hapo tunakuwa na mashaka na wananchi wana mashaka kwamba hizi chaguzi zinazoandaa serikali kwa kweli ni kinimacho.
Nam ni Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi masuala ya kisiasa nchini Tanzania.